Allahu akbar. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametuwezesha mimi na wewe tumeweza kufika katika viwanja hii ili kuweza kumtangaza na kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu. Na leo tutazungumzia nabii wa mwisho ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi hawamtambui, hawamuelewi huyu nabii. Wanafikiri kwamba huyu ni nabii ametumwa kwa Waarabu peke yao ama kwa Waislamu peke yao, lakini hawana habari kwamba vitabu yenye tunatumia katika ibada zetu, ambayo vitabu hizo zilipatia manabii wote hawa wanne. Kitabu cha kwanza yaani Torati ilipatia Nabii Musa. Kitabu cha pili kikakuwa Zaburi, kikapatiwa Nabii Daudi, yaani David. Kitabu cha tatu ndio Injili, Bwana Yesu alipatiwa. Na kitabu cha mwisho yaani cha nne ambayo ni Qur'ani aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tutazungumzia huyu nabii wa mwisho. Watu wa kijiji hii ama watu wa Yuanderi waweze kuwafahamu maana ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza leo tutamzungumzia Nabii Muhammad. Siku ingine tutakuja kuzungumzia Bwana Yesu, yaani Isa, ambao ni mtoto wa Mariamu kulingana na vitabu vinasema hivyo. Nabii Isa yaani Yesu ni mtoto wa Mariamu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza utabiri wake, kisha tutaendelea na kuzungumza huyu nabii wakati alitumwa wapi? Kwa Waislamu peke yao ama kwa watu wote ama kwa kabila fulani? Halafu tukuje kuzungumzia Nabii Isa. Je, Yesu alitumwa kwa watu fulani ama kwa watu wote ama kwa kabila moja? Ndio tukuje kwa Nabii Daudi, ndio tukuje kwa Nabii Musa, kwa sababu vitabu ambayo tunatumia ni kitabu cha Qur'ani na Biblia, kwa sababu hii ni mkutano ambao inakaribisha watu wote eneo penye tumeenda. Tukikuwa field kama hapa Yuanderi, lazima tutangaze Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waweze kumwelewa na waweze kujua huyu ndio nabii wetu tunajivunia, yeye ndio kiongozi wetu, upende usipende. Kwa sababu gani? Wewe ukasema nabii wako ni Nabii Isa. Kwanza, Nabii Yesu hakuoa na alitoka duniani kama hana familia yoyote. Je, wewe jiulize, je, hii namna tunaoana tulitoa wapi? Wewe ukisema nabii wako ni Yesu, kuoa, namna ya kukaa katika nyumba ulitoa wapi? Ndio tunawaambia sasa hivi kwamba nabii wetu ambaye hii mafundisho yote ambayo yenye inatumika, wewe ukikuwa Muislamu, ukuwa wewe si Muislamu, wewe hauna dini, lazima uoe. Na hii Nabii Muhammad alituonyesha namna ya kuishi na familia. Labda wewe si wa dini hii, si wa dini hii, namna ya kuishi na wewe ni mwingine ni Muislamu. Unaweza kuta familia huyo ako na dini, mwingine hana, mwingine ako na Uislamu. Dini different different. Lakini hapo kama wewe ni Muislamu, tumefundishwa namna ya kuishi na watu sampuli mbalimbali, akuwe muovu na mtu mzuri. Lazima uzoee na ukae na subira, kwa sababu nukiweka maanani sana ya kumuelimisha huyo mtu ambaye hana dini aweze kupata dini ili aokolewe na uzima wa milele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, na Mwenyezi Mungu anasema huyu ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma Qur'ani 48:29, Mwenyezi Mungu anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inatuambia hivi. Inaendelea kusema huyo mtume ambao watu wenye wanampata, yani Waislamu duniani wote wako na huruma baina yeye na Uislamu, kwa sababu wanahurumana wenyewe kwa wenyewe, wako na huruma kwa sababu wanapata fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu lazima alichagua mitume ili watuletee message kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambao Mwenyezi Mungu anasema tumjue yeye wa pekee na tuheshimu Mwenyezi Mungu huyo na tuheshimu manabii wote kuanzia kwa Adam hadi kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona mwalimu amekuja, tutaanzia hapa. Leo tunazungumza kuhusu historia ya Nabii Muhammad. Kwanza tunaanzia yeye ni mtume ama si mtume, ama Uislamu tu anabandika tu. Halafu kuja kuona katika hizi vitabu mbili utabiri wa Mtume Muhammad ni kwa Qur'ani tu ama pia kwa Biblia iko, na nitaonyesha katika Agano la Kale na nionyeshe Agano Jipya, yote imetaja, inazungumzia Mtume Muhammad. Kama wewe uko hapa Rwanderi, tega masikio, sikia kidume ambao hako katika kitabu chenye unatumia, na kama uko na Biblia hata ikiwa ya Kikuyu, fungua unukuu maandiko yenye nasoma hapa kwa Kiswahili, na wewe unafungua kitabu chako. Sitaki ukuje kuchukua kitabu hii, uko na kitabu, uko na Biblia yako, fungua, utaona utabiri wa Muhammad iko ndani ya Biblia. Ni vile tu wewe ufanye research, lakini iko ndani ya Biblia, na leo nitatoa kwa sababu sisi tumetoka katika misikiti kuja kufundisha watu waweze kujua Uislamu. Hiyo ndio lengo letu, kwa maana Mwenyezi Mungu ametuambia, ametuamurisha tutembee katika barabarani, tutembee katika masoko, tutembee katika vichorochoro yote, ili tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu na kuelimisha watu wajue Uislamu. Na jana nilisema Uislamu ni lugha ya Kiarabu, ukibadilisha kwa Kiswahili ni kunyenyekea, ni kutii sheria za Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukisema kwa Kiswahili, ukienda pahali ukasema nimenyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu, yaani kwa Kiarabu umesilimu. Ndio Mwenyezi Mungu anataka usilimu, ukae katika unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu. Naam, mwalimu, je, nabii huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa Mwenyezi Mungu ama ni nabii tu wa hivi hivi? Si nabii. Nisomee Qur'ani 48:29.
Inasema, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, Muhammad.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza Qur'ani inatuambia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Naam.
Walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ukishajua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wenye wanapata pamoja na Mtume Muhammad wanapata Mwenyezi Mungu, wako na nyoyo zenye huruma. Naam.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu,
Ukishapata, ukisema unapata Nabii Muhammad, lazima uko na roho yenye huruma, na kisha utawaona wakiinama. Kuinama ni mna hivi. Naam.
kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Sasa hii ndio kurukuu, kuinama hivi ndio kurukuu, na kusujudu unaweka kipaza chako chini na hivi. Hii ndio maana ya kusujudu. Naam.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Ukifanya hii kitendo chenye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, unapata fadhila, yaani unatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake jana nilitoa aya 51 56 kwamba Mwenyezi Mungu lengo la kutuleta hapa duniani wanadamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Jengo kuu kabisa, lengo kuu kabisa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukisema unapata manabii wa Mwenyezi Mungu, lazima ufanye hii kitendo chenye nimesema, yaani kumsujudu na kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, yaani fadhila mambo, yaani malipo mzuri siku ya mwisho, yaani kupata paradiso, lazima ufanye hiyo kitendo. Kama hutafanya, hutakuwa umefanya umeenda kinyume na Mwenyezi Mungu na manabii wake. Naam. Je, Muhammadi ni mtume wa kina nani? Waislamu ama wa Waarabu tu ama ni watu wote? Nisomee kwanza 21 Qur'ani 21:107.
21:107 inasema,
Naam.
tukukutuma
Hatukukutuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukuleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii.
hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Kwanza anamuonya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwe rehema, yani ukuwe chini kwa watu wote, yani ukuwe mwenye kusikiza kwanza, usikuwe na poporo poporo, yani kupapauka tu. Ukifika peleka mambo taratibu taratibu, ndio watu waweze kuelewa chenye unazungumzia. Naam, teremka.
Mtume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Yani anaendelea kumfafanulia, yani mitume waliotangulia mbele yako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
kuna manabii ni wengi, wanatuambia ni wengi, lakini wa 25 ndio wametaja katika vitabu, lakini kuna mitume wengi ambao sisi hatujui idadi yao, ni wengi. Kuna wenye walikuwa wanatumwa tu kwa kijiji kama Rwandeni, wanasema mtume wenu atakuja, anafundisha watu wa Rwandeni peke yake. Mwingine anatumwa Nairobi peke yake anafundisha. Lakini tuendelee.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, yani peke yake nabii ambaye alipatiwa kupeleka kwa kabila zote ulimwengu mzima. Ndio ukiona saa hii ukisikia muhadhini akiita watu, yani Uislamu waende kuswali, hiyo adhana ni mwanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wa Afrika tunajivunia alitoka hapa Abash, Ethiopia, anaitwa Bilal bin Rabah. Yeye ndiye alikuwa muhadhini wa kwanza Maka, msikiti mkuu ambao imejenga na Nabii Ibrahim na mtoto wake Ismail. Hao ndio wamejenga msikiti ambao tunaenda kuishi huko Maka. Hiyo ndio msikiti ya kwanza duniani, nyumba ya kwanza duniani. Ndio unasikia hata Biblia inamsifu kumwambia Nabii Ibrahimu, wewe ni rafiki wa Mwenyezi Mungu.
Alikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, ndio maanake akaamrishwa ajenge nyumba ya ibada ya ambao watu watakuwa wanaenda kumcha Mwenyezi Mungu, yani Makka. Ndio unasikia the Black Stone, yani Al-Kaaba. Zamani hizo za Ibrahimu, ile unaona mji ya Makka, huku kwingine kuna manabii wenye walipanua hiyo msikiti, lakini ile Black Stone kukumbuka jengo lenye Nabii Ibrahimu alijenga, katikati utapata Black Stone iko. Ile ni nyumba ambao ilikuwa imejengwa kwa jiwe jeusi. Nabii Ibrahimu alikuwa anafanya hapo ibada, na mpaka saa hii ibada inaendelea kufanya watu wote, na Mwenyezi Mungu akachagua duniani kote watu watatoka mbalimbali wakuje hapo kuabudu, kukumbuka Nabii Ibrahimu. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio sasa unaona Uislamu wanapata kutimiza sheria za Mwenyezi Mungu, ndio unaona wakienda kuishi. Ikifika mwezi wa 12 ya Kiislamu, Dhulhijja, utapata watu wanatoka sehemu mbalimbali, country yote zote duniani. Kutoka utapata wa China wako huko wanaenda kuhiji, wa Kenya utapata huko, wa Ethiopia huko, wa Somalia huko, wa Ghana huko, Afrika mzima, hata Asia yote duniani, watu wote kabila mbalimbali wote wataenda pale kuhiji, na pale kutakuwa na lugha moja ambayo itakuwa wanatumia, yani Kiarabu. Naam, je, huyu nabii Mwenyezi Mungu anamwambiaje? Nisomee kitabu cha Qur'ani 7:758, utabiri wa Mtume Muhammad. Tuone nasi sisi wetu katika Afrika Nabii Muhammad na Qur'ani inatuhimizaje kuhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam, sema,
Sema ewe Nabii Muhammad,
anaamurisha Nabii Muhammad, sema Nabii Muhammad, enyi watu, kama wewe ni mtu ujue nabii, wewe ni mpasi wa nani?
enyi watu,
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wewe mtu. Naam, tuendelee.
hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mwenyezi Mungu anamtuma, anamwamrisha, wewe kama ni mtu, nabii wako sasa hivi ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuma kwetu sisi wote duniani. Naam,
Niendelee kusema Mungu ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi, panaabudiwaye kwa haki ila yeye.
naam, naam. Kisha ukishajua nabii ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, lazima umwabudu. Qur'ani inazidi kusisitiza kabisa tumche Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na alipatiwa manabii wote wakuje kutekeleza ibada, ndio tuweze kupata ufalme wa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, yani siku ya malipo, yani siku ya kila mtu atakuwa anaangalia nafasi yake tu, hata ya mtoto wako hutambui, wala ya mama yako wala ya baba yako hutambui, unashughulika na mali yako tu ambayo ulifanya katika dunia. Sasa saa hii tunakumbusha Uislamu ndio dini yenu, tulifundisha jana na leo tunakufundisha kwamba ujue Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako, kwa sababu ametuma kwa watu wote. Je, utabiri huu wa Qur'ani iko ndani ya Biblia? Nisomee Isaya. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mpasi wa Wakristo, hauna dini na uko na Biblia yako nyumbani, chukua kitabu uandike Isaya 21:13. Nisomee hiyo kitabu cha Biblia. Hiyo ni Agano Kale, Agano la Kale, Isaya 21:13. Msikie utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe ujijazie hii utabiri inapatikana wapi? Naam.
Isaya 21:13 inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Kwanza Isaya anafunuliwa, anasema kuna ufunuo juu ya Arabuni.
Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala,
Je, jiulize ni nabii mgani asipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokea Uarabuni? Ni nabii mmoja tu, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokea Uarabuni. Teremka
ndani ya mwitu wa Arabu mtalala,
ndani ya mwito ya Harabu tutalala,
enyi misafara ya Wadedani,
enyi misafara ya Wadedani.
waleteni wenye kiu maji.
Ni kweli, juzi tulitoka Dhulhijja, saa hii tuko mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza ya Kiislamu. Lakini Dhulhijja watu walitoka sehemu mbalimbali kwenda kuhiji, yani huko Saudi Arabia, huko Makka, mji mkuu ya Saudi Arabia, Uarabuni. Na kitabu cha Biblia kinatuambia ndani ya Uarabuni wenye Wadedani. Wadedani ni watu wako jirani kati pembe kama wa Iraka wote, Misri wote, wanaambia mlete vyakula na maji ili mpatie wageni, mkaribishe wageni katika mji mkuu yenye Mwenyezi Mungu alichagua. Na Ibrahimu akaweka hapo mshale ile nyumba ya ibada, yani Al-Kaaba, watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu ni mmoja na dini ya haki ndio Uislamu. Naam, tuendelee.
Inaenda ikisema, enyi wenyeji wa nchi ya Temani, endeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao,
Naam, Tema ilikuwa mji mwingine, ilikuwa ya Waarabuni zamani, ilikuwa inaitwa Tema, sehemu za Palestina huko, sehemu za Palestina, wanaambia wakuje wakaribishe wageni. Kama wewe uko na chakula unabeba kupatia wageni, kuwakaribisha wageni. Naam, endelea.
kwa maana wanakimbia mbele ya upanga.
Kweli wanapingia mbele ya upanga, kwa sababu upanga ile Mwenyezi Mungu aliweka saini ile mpanga mkali, yaani sheria hapo wapo lazima watu wafike. Wewe unatoka mbali huko, lazima ufike pale ndio kutimiza sheria ya Mwenyezi Mungu. Naam,
Upanga uliofutwa na upinde uliopindwa.
na ni kweli huko ndio sheria. Ukienda pale utajisikia uko pale ingine, haifanani. Wewe ukienda unapata kila mtu anakupenda, anakulaki, ni mjui, hata utatoka huko humjui, lakini utaenda atakaribisha, akupeleke pale, akuonyeshe namna ya kufanya vitendo yenye inafaa ifanyike pale Makka. Lazima atakuonyesha, akwambie inafaa ukuwe kwa msafara huu na hii kabila hii ukuwe hii nchi hii ukuwe katika msafara huu. Katika nchi wanakupanga, kwa sababu wale wanajua nchi hii ni pale watakaa hapa, nchi hii watakaa hapa, Wakenya watakaa hapa, Waethiopia wakae hapa, Wasomalia wakae pale, hivyo hivyo pole pole mpaka nchi zote zitoshee hapo. Naam,
Inaendelea ikisema hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
ndio miaka 70 hakuna mwisho, mpaka siku ya Kiyama itaendelea hiyo ibada, na hivyo hivyo ni inaendelea mpaka saa hii inaendelea. Wewe unaishi, unatoka, unaishi, miaka yako inafika 70, unaaga, unaachia wengine wanaendelea, wengine wanazaliwa wanaendelea mpaka siku ya Kiyama ndio ishe. Je, hiyo ni Agano ya Kale, twende Agano Jipya. Je, katika Agano Jipya Nabii Yesu alitabiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja na atatokea nchi gani? Kwa sababu utabiri haiwezi tabiri jina, na wala mtu hawezi kukua ati bwana bibi yake ako na mimba akasema akamtajia jina ati wewe utazaa mtoto ataitwa Asha, akizaliwa mwanaume ataitwa Asha. Hawezi, kwa sababu huwezi tabiri mtoto mwenye atatoka, kwa sababu hujui. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua. Na ndio unaona mtu azae kwanza ndio wamtolee jina. Hawezi ati kabla hajatolewa ati hajazaliwa ametolewa jina. Ndio utabiri inafanana na kama hiyo. Nisomee kitabu cha Waefeso 1:13-14, kitabu cha Waefeso. Utabiri Tumemaliza utabiri wa Musa nabii, anatuambia Maka ndio mji mkuu, na mtume mwenye atatokea Maka alikuwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo Agano ya Kale limetimiza kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye atakuwa nabii wa kila mtu, kila kabila. Imeandika katika Biblia. Ukisoma Isaya 21:13 utapata, utaona mwelekeo yenye inafundisha katika uwanja. Twende katika Injili Waefeso 1:13-14. Teremka.
Inasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli,
Kweli katika huyo pia sisi watu tumeshasikia neno la kweli. Naam.
habari njema za wokovu wenu.
Kwanza habari njema za wokovu wenu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ametuma Nabii Muhammad kuokoa ulimwengu. Ulimwengu kwa sababu watu wote wangesema atume Yesu, hakuna mtu saa hii anaweza jua lugha ya Yesu. Yesu alikuwa anaongea Kiamariki. Hakuna duniani mtu anaweza ongea, yaani duniani mzima ati wanaongea lugha ya Yesu, hakuna. Naam, tuendelee.
Naendelea ikisema tena mmekwisha kumwamini yeye
Sisi Uislamu tumeshakwisha kuamini yeye ni nabii wa ulimwengu mzima, vile Qur'ani inatuambia, pia Biblia inatuonya hivyo, tuweze kumwamini kwanza. Naam.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Kweli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitiwa muhuri na malaika Jibril, yani Gabriel, ule wa kuleta message kwa mitume. Anaitwa malaika Jibril katika Kiarabu Jibril, katika Kiswahili ni Gabriel. Wewe ukisema nabii, hakuna nabii mwingine alitia muhuri ila ni Nabii Muhammad, kwa sababu vile muhuri ili kila mtu akimuona anajua huyu ni nabii wa kila mtu, na lugha yake itakuwa inazunguka dunia mzima, na jina lake linataja dunia mzima palipopote. Jina la Muhammad, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu anna ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, duniani wanamtukuza kwamba nabii huyo ako na mambo mazito sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mteremka
Naendelea ikisema na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
kweli imetia muhuri, Maka imetia muhuri kwamba Mwenyezi Mungu alichagua nabii kujenga jengo la kwanza la kumwabudu Mwenyezi Mungu, la kumcha Mwenyezi Mungu, alikuwa Ibrahimu. Na ukifuata mila, hata Qur'ani inatuambia tupate mila ya baba yetu Ibrahimu, kwa maana Ibrahimu alizaa kijana, alitoka katika kiuno. Hiyo ni mada ingine, na mwalimu wangu ndiye amebesi huko. Siku ingine atakuja kuzungumzia kwa Nabii Ibrahimu. Kizazi alitoka kiunoni, ndio muhuri wa ahadi atatokea Uarabuni, naye ndio ametokea Nabii Muhammad katika kizazi cha mtoto wa Ibrahimu, alitoka kiunoni, anaitwa Ismaili. Ndio familia ya Ibrahimu. Na Isaka alikuwa mtoto wa pili wa Ibrahimu. Ndio manabii wengine alikuwa ameahidiwa Nabii Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alikaa miaka 80 hajapata mtoto. Mwenyezi Mungu akampatia ahadi atampatia mtoto, na akamwajiri kwamba mtoto ambaye atatoka katika kiunoni mwake ndiye atapatiwa thawabu kubwa kutawala ulimwengu huu, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ametokana kwa kizazi cha Ibrahimu upande wa Ismaili. Na huyo anapatikana Uarabuni. Kweli wakati Ismaili alizaliwa alifukuzwa huyo mjakazi na bibi yake Sara mke wa Ibrahimu, akaenda kukaa katika desert huko Uarabuni. Hapo hapo ndio mbegu ilianguka kubwa Kutokana kwa kizazi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Ismaili. Ndio maana yake sisi tunajua kabisa, na Qur'ani iko haki kufundisha wazi watu waelewe Uislamu ndio dini ya haki, na nabii wetu sasa tunajivunia, kwa sababu ukikuja Kenya tulikuwa na rais wa kwanza Jomo Kenyatta, akatoka akaingia Moi. Wakati ule ulikuwa huwezi pata rais mwingine isipokuwa na Jomo Kenyatta. Akamaliza tamu yake, akaingia nabii mwingine ama akaingia rais mwingine anaitwa Moi. Moi akakaa akaongoza miaka 24, akamaliza tamu yake, akawachia mzee Kibaki. Kibaki na yeye akaongoza akamaliza tamu yake, amewachia Uhuru. Uhuru Muigai Kenyatta pia anakamilisha, awachie mwingine. Ndio hivyo tunaenda na nabii hivyo, alikuwa anatumwa anamaliza kazi yake, Mwenyezi Mungu tena anatuma mwingine, hivyo hivyo. Lakini wakati wa mwisho Mwenyezi Mungu alichagua nabii mmoja, kwa sababu sisi wa Afrika tungelalamika, wa China tungelalamika, kwa nini watoto tuko sehemu moja katika sehemu za Israeli peke yake? Mbona sisi tutakuwa, kwa sababu Israeli imebarikiwa sana, mitume wote watoke sehemu huko. Ndio Mwenyezi Mungu akaamua kuchagua mwanabii wa mwisho akuwe anahudumia watu wote duniani. Sasa yeye ndio rais mpaka siku ya Kiyama. Hakuna nabii mwingine tena atakayekuja kutawala. Nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakomea hapa ili nikaribishe mwalimu mwenzangu Chaka Ali. Naomba chukua kipaza sauti. Salimu anasema nikupatie uwafundishe kwa kinyumbani, ingekuwa mzuri. Naam. Nikikuwa na swali leo ni siku ya mwisho hapa, tunaomba ukaribie ulize swali ambayo inakusumbua kuhusu Uislamu ama kuhusu dini. Tunakaribisha. Hizi vitu tumeweka ya maswali, hata zingine ziko huko nyuma. Watu wa hii kijiji tunawakaribisha muweze kukaribia, muulize maswali. Kuna wazee walisema watakuja jana, siwaoni. Muulize mapema mapema, msingojee jioni alafu ndio mnakuja.
Naam, shukran sana Ustadh Hassan kwa kufikisha mawili matatu ambao wanadamu wengi maybe hawajayasikia kwa muda mrefu, na ni vizuri kukumbushana kila wakati, kwa sababu hii dunia tunaishi kwa muda mchache sana, kisha tunaelekea kaburini. Na mwanadamu katika kuishi katika dunia tunaambiwa tushiishi kama tusafika. Hii dunia ni ya muda mchache sana,
Sawa.
ni ya muda mchache.